Tunawasha jiko letu, tunabandika sufuria kwa ajili ya kukausha maji, na sufuria likishakauka tunaweka mafuta ya kula kwa ajili ya kuanza kukaanga viungo vyetu. Tunaendelea mafuta ya kula tunaweka kiasi kwa sababu nyama inakuwa na mafuta. Kwa hiyo tunasubiri mafuta ya kula yanachemka, tunaweka vitunguu maji na vitunguu saumu. Moto ukizidi tunapunguza moto kidogo. Tunaendelea kugeuza vitunguu maji na vitunguu saumu. Hakikisha mpaka vitunguu vyetu vinakuwa brown. Tunaendelea kugeuza mpaka viwe brown. Kama mnavyoona vitunguu vyetu vimeshakuwa brown. Tunaweka karoti, tunaendelea kugeuza, tunaendelea kugeuza karoti zetu mpaka zichanganyike vizuri na vitunguu saumu na vitunguu maji. Kama mnavyoona karoti zetu zimeiva kiasi, hazitakiwi kuiva sana ili zisipondeke pondeke. Baada ya hapo tunaweka nyanya, tunaendelea kukoroga, kugeuza mpaka nyanya zitakapokuwa zimelainika. Tunaendelea kukoroga nyanya zetu mpaka zitakapokuwa laini, yaani tunahakikisha zimesagika vizuri. Tunaendelea kukoroga, tunaendelea kukoroga. Kiungo chetu tulichokiweka ni kitunguu saumu tu, ili kuna wengine hawapendi viungo vingi kwenye mboga, kwa hiyo tumeweka kitunguu saumu tu simple, ili kuweka ladha kwenye mboga yetu. Kama mnavyoona nyanya zetu ziko tayari, tunaendelea kukoroga. Tunaweka nyama yetu ile ambayo tulikuwa tumeichemsha, tunaweka vizuri, tukiendelea kuikoroga mpaka mchanganyiko uchanganyike vizuri. Tunaendelea kukoroga mpaka tuhakikishe nyama imeiva na imechanganyika vizuri. Baada ya hapo, tunaweka chumvi, chumvi kiasi, tunaweka chumvi kiasi. Chumvi kiasi ni nzuri kwa afya, na hakikisha chumvi inachemkia kwenye mboga. Usiongeze chumvi, ni hatari kwa afya yako. Chumvi mbichi kwenye chakula, ile chumvi ya kuongeza ongeza ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo tunaweka chumvi, tunachanganya na mboga yetu, tunahakikisha mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri. Leo tunajifunza kupika au kuunga nyama ya mchuzi. Kama mnavyoona hapa, mboga yetu imechanganyika vizuri viungo vyote. Baada ya hapo, tunaweka ile supu ya nyama tuliochemshia, tunaweka vizuri, tunaendelea kukoroga mchanganyiko wetu, tunaendelea kukoroga, tunaacha itokote kwa Sekunde kama 5. Ukishaona mchanganyiko wako, mchuzi wako umekuwa mzito kidogo, tunaweka hoho. Hoho tunaweka mwishoni, hazitakiwi kuiva sana, hazitakiwi kuiva sana. Kwa sekunde 2 tu mboga yetu tayari kwa kuliwa na chakula chochote.